Mtu wa nusu finali uongo.
Eh.
Anyway, asante sana waandishi wa habari. Mimi binafsi nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni siku ambayo tumeifikia lakini hatujaifikia kinyonge. Ni siku ambayo tumeifikia na taarifa na kitu cha kipekee sana, kwa sababu kama alivyosema Ally Kamwe hapa kwamba ni mara ya kwanza mnaripoti nusu finali. Mara ya kwanza, experience kubwa sana. Na the same experience ni mara ya kwanza mnashuhudia mara ya kwanza. Wewe umesema tangu kizazi hiki, si ndio? Tangu Tanzania ipate uhuru 61. Kwa mara ya kwanza stand up comedy inaingia kwenye mpira.
Sawa sawa.
Na imeingia kihistoria. Imeingia ikija kusherehekea jambo kubwa sana. Yawezekana tungeweza kuwepo kwenye ushindi wa kawaida kawaida tu au hatua za kawaida kawaida tu za kimpira, lakini tumekuja kuingia kwenye hatua ambayo ni ya kihistoria, kwa sababu si wenyewe tunafanya mambo ya kihistoria. Ukiangalia stand up comedy Tanzania jinsi gani ilivyokuwa, isingeingia kwenye mpira na ushindi wa kawaida wa ligi sijui wa nini, hapana. Inatakiwa ushindi fulani ambao unaacha historia, unaacha alama. Kwa hiyo Wananchi Comedy Festival ipo hapa kwa ajili ya kukumbusha kwamba hili jambo lililofanyika sio la kawaida, na ndio maana lilihitaji wataalamu kwa ajili ya kuwacheka watu. Tungesema tu tuambie mashabiki wa Yanga, jamani, tuwachekeni jirani, lakini imeonekana kwamba inahitajika hadi wataalamu ambao ni specialized kwa ajili ya kufanya watu wacheke. Sasa ili tuweze kuwacheka vizuri, inabidi kuwepo na watu ambao wanatuongoza kwenye kuwacheka hawa watu. Ni sasa ili tuweze kuqualify kufika hatua kubwa zaidi kinchi, tulihitaji Yanga iwepo kutuongoza kuingia nusu finali.
Ongoza.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye stand up comedy ambayo itafanyika Wananchi Comedy Festival. Tumejiandaa. Ukiongelea habari ya stand up comedy, ukiniona mimi unaiona Tanzania. Ramani kubwa kabisa ya stand up comedy Tanzania. Kwa hiyo unapotuona sisi kwa ajili ya jambo maalum, unajua hata jeshini kuna mission maalum. Sisi tunachekesha kila siku. Maisha yetu ndo hayo, ndo kazi yetu. Lakini inapokuja mission maalum huwa tunajiequip mara 100 zaidi. Yaani hapa kama sisi tulikuwa tunachekesha watu kwenye level ya 90%, tunaenda kuongeza inakuwa 20, 100, 100, 1000% kwa sababu tunaenda kuchekesha kwenye mission maalum. Unajua huwezi kucheka kama hauna kitu kinachokufurahisha ndani. Tunasema kinachotoka nje, tunachokiona nje ni kile kilichokujaa ndani. Majirani zetu wanaweza kujitahidi kufurahi na wenyewe, lakini when it comes to furaha ya kweli tutaiona inayotoka ndani. Yaani hii inatoka ndani kweli, au hii anatufekia, huyu anatudanganya, anataka kutuosha nje kwamba ana furaha. Sasa wananchi tunaenda kuonesha jinsi gani furaha yetu ni ya kweli na inatoka ndani kabisa, kwenye kilindi cha moyo. Ogopa sana ikiwa ni kilindi. Ikiwa ni kilindi, yani hilo ndo neno pekee.
Neno Kilindi, bold neno Kilindi. Maana ukisema Kilindi unanikumbusha kusini. Mtwara.
Ndani kabisa chini kwenye chemchemi ya furaha yako inaenda kutoka kile kicheko cha kumcheka jirani. Unajua bwana, ogopa sana mwanaume anapojisifia amekufa. Eti nimekufa kiume. Hiyo ni sifa mbaya. Watu wanakufa vitu vingi sana alafu wanalia. Wewe una sifa, unafurahia nimekufa. Watu wanasemaga nimepona, ila sio kufa. Yaani ukianza kuona wajisifia kifo, wewe unasubiria hukumu.
Ni kweli.
Sasa baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo Wananchi Comedy Festival with the best comedians. Tunaongelea best comedians. Hatuwezi kwenda kwenye timu iliyoingia nusu finali, best team ikaja na comedians wa ajabu ajabu tu, comedians tu no, smart comedians, best comedians ambao wanajua kazi wanaoifanya. Kama Yanga ilivyofanya kazi bora, inahitaji comedians ambao watafanya kazi bora katika kuwacheka wale waliokufa kiume.
Sahihi.
Kwa hiyo siku ya tarehe 5 Wananchi Comedy Festival tunawaita wananchi wote. Sasa hapa kwenye wananchi wote tuna include hadi waliokufa. Waje tuwaoneshe kwamba ukifurahi unatakiwa kufurahi hivi. Yaani kama tunavyoonyesha mfano kwenye kuingia nusu finali, tunatakiwa tuoneshe hadi mfano wa jinsi ya kufurahi.
Unajua wenzetu wanapataga viushindi fulani hivi vya kufurahia, lakini kuna jinsi ya furaha yao ina misi. Somewhere somehow ina misi. Sasa tunatakiwa tuoneshe jinsi hata ya kufurahi kwamba unapoingia nusu finali ukifurahi hivi ndio inatakiwa utuoneshe kwamba umefurahi. Yaani hii ni jinsi ya kutuonesha wewe kweli umefurahi. Sio unafurahi alafu tunaona kabisa wewe ni unailazimisha furaha, unakuwa Lady Jaydee. Nailazimisha furaha ingawa moyoni na majonzi.
Nani wa kunifuta majozi?
Hiyo ni tabia ya kufa kiume.
Hapo kwenye nani wa kunifuta majozi unaweka Yanga mbele.
Angalia, usiendelee hapo. Yanga hapo inakaa. Sasa hii event itakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuwacheka watu waliokufa kiume, lakini pia ni event maalum kabisa ya kusherehekea.
Kufuta majozi.
Sasa wewe kama mwananchi ambaye una furaha ya kweli, furaha ambayo iko ndani, tunataka tukaitoe sasa nje, ionekane kwa jamii nzima na Afrika Mashariki na Kati, waweze kushuhudia kwamba Tanzania kuna timu ambayo imefanya vyema na inaonesha furaha yake hadharani. Kwa hiyo tumeandaa hii Comedy Festival ambayo itafanyika JNICC, Julius Nyerere International Convention Center. Kwa nini tunafanyia Julius Nyerere International Convention Center? Mtu pekee aliyewahi kutengeneza historia kubwa nchini hapa ambayo itakuja kufutika ni Nyerere. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutengeneza historia kubwa hivi afu tukafanya ukumbi fulani chochoroni hapo. Kwamba jamani tunafanya comedy festival sehemu fulani, sehemu ambayo haielezeki. Tunaongelea sehemu ambayo ni international kwanza Convention Center, alafu hii hapa ni Julius Nyerere. Yaani mtu ambaye historia yake itakuja kufutika. Tanzania kila tunapotengeneza historia yoyote, historia ya kwanza tunayoikumbuka ni ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutufanya tukawa huru. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tunaenda kufanya ukumbi wa kimataifa ambao huu ukumbi utakuwa na watu takriban 3,000 mpaka 4,000 ambao wamekaa chini wanasubiria kucheka na kuwacheka jirani zetu. Sasa tickets zitakuwa zinauzwa kwa shilingi 15,000, hiyo ni regular, shilingi 30,000 kwa VIP, shilingi 50,000 kwa special VIP, ambao naamini hapa kuna watu watagombania sana 50,000. Huwezi kuwa mshindi wa kuingia nusu finali afu ukataka kuwa regular.
Kweli.
Sio, unanielewa? Yaani hapa nadhani hapa ndo tumevutana sana kwamba hao watu wote ni VIP bwana. Haiwezekani kukawa kuna regular. Regular ni wenzetu, wako regular sana. Wanafanya mambo regular sana. Kufa kufa ni regular sana. Kwa hiyo ma VIP tutakuwepo pale JNICC kwa ajili ya kucheka, na tutakuwa na comedians of course, comedians wa kutosha ambao ni Watanzania ambao ni wanaitwa local international. Wanafanya nyumbani lakini ni kimataifa. Yaani level za utendaji wa comedians hawa ni za kimataifa japokuwa wanafanyia hapa nyumbani. Hata sisi tumewaita wale jamaa wamekuja hapa Mkapa, tumewaonesha kwamba tuko nyumbani lakini tunawaonesha tuko kimataifa, kwamba tunashinda kwenda kimataifa zaidi. JNICC na ticket price zitakuwa ni hizo. Sasa naomba niwatajie sehemu ambazo tiketi zitakuwa zinapatikana. Tutakuwa tuna tiketi GSM Msasani Mall. Tutakuwa tuna tiketi Nilipe app ambayo ni application ya kwenye simu. Tutakuwa na tiketi DM Cafe pale Palm Village. Tutakuwa na tiketi Mark Juice Sinza Africa Sana. Tiketi zitapatikana Salmanda Tower GSM, Yanga makao makuu ambapo hapa ndio tulipo hapa. Mimi naamini tiketi nyingi zitauziwa hapa kwa sababu mashabiki wa Yanga, wananchi, watu wenye furaha kuliko watu wote. Yaani sasa hivi ukionekana mtaani, yaani hata baba mwenye nyumba yako akikuona anakudai kodi lakini anashindwa akudai vipi kwa sababu anakuona furaha yako sio ya kawaida. Sasa huyu jamaa mbona ana furaha kama vile ameshamaliza kodi wakati bado anadaiwa. Yaani furaha yako inamfanya mtu mwingine anarudi nyuma sana kujifikiria kwamba hii furaha sio ya nchi hii tu. Hii furaha inaambukiza mataifa jirani na mataifa jirani na mataifa jirani. Yaani Afrika Mashariki na Kati wote tunatakiwa tuione hii furaha ikitokea hapa. Sawa? Kwa hiyo hapa patakuwa ni sehemu moja wapo ambayo tiketi zitaenda kwa wingi, lakini pia itaonesha ni watu ambao tunajua ni nini tunakifanya. Mimi nasema hivi, nusu finali haufiki kizembe.
Sema.
Yaani ni sawasawa na tajiri yoyote unayemuona ana hela. Usije ukasema eti kafika tu pale. Ukimchunguza vizuri kuna kazi kaifanya ambayo ndio Yanga amefanya.
Sawa kabisa. Asante sana Koi.